Siri ya maisha bado ni ngumu, kwa sababu hata kile kitu ambacho unakiamini wakati mwingine ndicho kinachokurudisha nyuma na kukukwamisha na kukaribisha katika sehemu ya 18 ya simulizi ya Chozi la Baraka. Ni simulizi ya kipekee kabisa iliyotungwa naye Tatu Kiondo na kusimuliwa nami Leonard Peter. Imeletwa kwenu na RK Simulizi. Hatimaye Baraka baada ya kusoma kwa tabu sana shule ya msingi, na sasa anachaguliwa kujiunga na shule ya sekondari Kibasila baada ya kufaulu mtihani wake wa darasa la 7. Kama ilivyokuwa ahadi ya mwalimu Njaidi kumsomesha Baraka endapo atafaulu. Hivyo mwalimu mwenzake Mwalimu Gama alihakikisha kila kitu kinakuwa tayari na Baraka akapelekwa kuripoti shuleni hapo. Hatimaye siku iliyofuata Baraka akaanza masomo yake. Alianza kwa tabu kutokana na kutokuwa na rafiki anayemjua. Baada ya siku mbili, Juma naye akaanza katika shule hiyo hiyo ya Kibasila na darasa likawa moja. Wakajikuta kwenye wakati mgumu kujenga urafiki na wanafunzi wengine. Walijitenga peke yao, kila kitu walifanya kama wao, hawakupenda kushirikisha mtu. Siku nazo zikazidi kwenda, ukaribu wao na wanafunzi wengine ulivyokuwa, wakajikuta wanaomba hiki, mara wanaulizia kile. Yote hayo yakaanza kujenga mazoea kwa wanafunzi wenzao. Ilikuwa imefika miaka miwili sasa tangu Baraka kuanza masomo ya sekondari. Wakati huo alikuwa kidato cha pili katika shule hiyo ya sekondari Kibasila. Aliyazoea mazingira. Wazazi wake na mwalimu Njaidi walijitahidi kadri ya uwezo wao kumpatia malezi bora. Alipata kila kitu alichokuwa akikihitaji. Alipendwa na kila mtu, si nyumbani wala shuleni. Baraka alikuwa anaongoza darasani tangu kidato cha kwanza mpaka kidato cha pili. Bado aliendelea kushika nafasi ya kwanza, au akikosa nafasi ya kwanza basi atashika nafasi ya pili. Juma yeye alikuwa katika 10 bora, hakuwahi kuvuka wala kushuka katika nafasi ya 6. Wanafunzi wengine walikuwa na chuki za wazi juu yao. Baraka na Juma hawakujali, waliendelea kukaza katika masomo yao, maana hayo yote walishayapitia shule ya msingi, kwa hiyo hakukuwa na jipya. Siku moja Baraka akiwa peke yake, akiwa njiani anaelekea shuleni, ghafla alijihisi hali isiyokuwa ya kawaida. Akaona kama kivuli cha mtu nyuma yake kilichokuwa kimesimama. Aligeuka nyuma ili kuangalia. Alishangaa kumwona mwanaume mrefu mwembamba, wala hakumtambua. Alikuwa akimwangalia kwa muda. Yule bwana alianza kumsukuma huku akiwa amemshika mkono wa kulia kwa nguvu. Baraka akawa anagoma kwenda, akaogopa kuuawa, akaamua kujipigania, kupambana na mtu huyo. Ikawa vuta ni kuvute. Akaona sasa nguvu zake zimekwisha, akaamua kupiga kelele za kuomba msaada. Watu waliokuwepo kando ya barabara hiyo waliona mtiti huo, wakaanza kujitokeza kwa wingi. Ghafla yule jamaa alimwacha Baraka, kisha akaanza kukimbia upande wa pili na kutokomea kusikojulikana. Baraka alijisikia afadhali baada ya mtu huyo kumwachia. Watu walimfuata bila ya mafanikio yoyote. Baada ya watu kumuuliza Baraka kilichokuwa kimemsibu mpaka kupelekea jamaa yule kuanza kumhangaisha vile. Yule jamaa alikuwa anataka kuniteka, Baraka alijibu. Aisee, pole sana kijana. Mama mmoja alisikika akimpa pole. Asanteni sana nyote, yani bila ya kuwa nyinyi angekuwa ameshanichukua mpaka sasa, Baraka alisema. Je, unamjua mtu huyo au? Mkaka mwingine alimuuliza Baraka. Hapana, simfahamu, hata sura yake sijawahi kuiona.
Watu wote walijawa na huzuni kumsikitikia mtoto Baraka. Wengi wao waliongea na kumlaumu kutembea peke yake, kwani kuna hatarisha maisha yake. Kwa kipindi hicho albino wengi wanauawa, wengine kukatwa mikono yao au miguu. Baraka hakujali maongezi yao, aliwashukuru kisha akaenda zake na kuelekea shuleni. Alipoondoka huku akiwa mtu mwenye mawazo mengi, mashaka na majuto ya kuondoka bila kumsubiri Juma. Baada ya mwendo mfupi alifika shuleni akiwa salama salimini. Alipofika alimtafuta Juma na alipomuona akamwambia kile kilichokuwa kimetokea njiani. Juma alimpa pole na kumtoa wasiwasi kuwa yeye yupo siku zote kwa ajili ya kumlinda. Wiki ilipita, miezi nayo ikasogea. Hatimaye kipindi cha mtihani wa kidato cha pili kikawadia. Baraka na Juma wakafanya mitihani hiyo kwa furaha na amani. Siku hiyo ilikuwa siku muhimu sana kwao, hasa kuwa na matumaini ya kuingia kidato cha tatu. Siku ya mwisho wa kumaliza mitihani hiyo, Baraka na Juma walirudi nyumbani. Juma siku hiyo hakutaka kupitia kwa Baraka, aliunganisha moja kwa moja mpaka kwao. Baraka yeye alipoachana na Juma alifikia nyumbani na kumkuta mama yake. Mama yake alilalamika kuhusu kichwa chake kumuuma. Alichukua dawa aina ya Panado na kuzimeza ili kutuliza maumivu yale ya kichwa. Muda ulivyozidi kwenda ndivyo Bimwasi alivyozidi kulalamika maumivu ya kichwa. Aligalagala na kupiga kelele. Baraka alipoona mama yake akizidiwa, alitoka nje na kuomba msaada. Ile anatoka tu alikutana uso kwa uso na baba yake. Bila ya kuchelewa akamwambia baba yake kuwa mama yake hajielewi, anapiga kelele mara kwa mara akiwa analalamika kichwa kinamuuma. Bwana Ahmedi aliposikia maneno hayo hakujali chochote kilichokuwa mbele yake. Mawazo yote yalikuwa kwa mkewe. Aliingia ndani moja kwa moja na kumkuta mkewe akiugulia maumivu. Bwana Ahmedi alimsogelea karibu na kumuuliza kile kilichokuwa kikimsibu mpaka akawa katika hali hiyo. Bimwasi alimweleza kuwa ana maumivu makali anayoyapata kichwani. Hakutaka kuendelea kumhoji mkewe, alimbeba juu juu na kutafuta usafiri wa kumkimbiza hospitali. Njia nzima Bimwasi alilalamika maumivu aliyokuwa akiyapata. Alilia kama mtoto mdogo. Walipofika tu manesi na wakunga walimpokea Bimwasi na kumpatia matibabu. Siku hiyo Bimwasi hakuruhusiwa kutoka, badala yake alitakiwa kulala kwa muda wa wiki 2 hospitalini hapo, kwa mujibu wa maelezo ya daktari. Baraka akiwa amejinamia nje ya hospitali, ghafla alimwona baba yake akimfata pale alipokuwa amekaa, kisha akamuuliza kilichokuwa kimetokea, ambapo alimweleza kilichokuwa kikimsibu mama yake kuwa alikuwa na malaria kali sana iliyopelekea kulazwa ili kuwa chini ya uangalizi wa daktari mpaka pale atakapopata nafuu ndipo atakaporuhusiwa kurudi naye nyumbani. Kesho yake asubuhi na mapema, Baraka na baba yake walikwenda tena hospitali. Walipofika wodini hawakumwona mgonjwa wao. Bwana Ahmed alichanganyikiwa. Alitembea na kuzunguka wodi nzima akimtafuta mkewe, lakini hakumuona. Hata pale alipojaribu kuwauliza wagonjwa waliokuwepo wodi moja, pia walisema hawajui alipoelekea. Waliamua kwenda kuulizia mapokezi, ambapo walipata taarifa kamili. Habari hizo zilikuwa za kuhuzunisha sana. Baraka alijisikia mwili wake ukiishiwa nguvu. Taarifa hizo zilikuwa zikitoka kwa dokta mmoja wa kike hospitalini pale. Ni kwamba mgonjwa wao aliyekuwa amelazwa jana alikuwa amefariki dunia. Baraka hakuamini masikio yake. Alihisi kama yupo ndotoni, kwani maneno yale yalimuumiza vilivyo na kuumiza moyo wake vibaya sana.
Bwana Ahmed naye alikaa chini kabisa pale pale mapokezi. Alihisi mwili wake mzima umepata ganzi. Punde alianza kulia. Ni pale manesi walipomhakikishia kuwa mwili wa Bi Mwasi upo monchwari tayari umehifadhiwa, kilichobaki ni utaratibu wa mazishi tu. Simulizi hii imetungwa naye Tatu Kiondo na kusimuliwa nami Leonard Peter. Imeletwa kwenu na RK Simulizi. Tukutane katika sehemu ya 19 ya Chozi la Baraka. Asante.